Marko sura ya 5.
Kisha Yesu na wanafunzi wake wakafika kule ngambo ingine ya ziwa la Galilaya, katika nchi ya Wagerasi. Yesu alipotoka ndani ya chombo, pale pale mtu mmoja aliyeshikwa na pepo akakuja kukutana naye akitoka kwenye makaburi. Makao ya mtu huyu yalikuwa katika makaburi, wala hakuna mtu aliyeweza kumfunga tena hata na minyororo. Mara nyingi miguu yake ilifungwa vifungo vya chuma, nayo mikono yake na minyororo, lakini alikata minyororo ile na kuvunja-vunja vile vifungo vya chuma. Hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Saa zote usiku na mchana alitangatanga katikati ya makaburi na kwenye milima, akilalamika na kujiumiza-umiza kwa mawe. Alipomwona Yesu kwa mbali, akaenda mbio na kumpigia magoti na kulalamika kwa nguvu akisema,
Yesu, mwana wa Mungu mkubwa, kuna neno kati yako na mimi? Ninakusihi kwa jina la Mungu, usinitese.
Alisema hivi kwa sababu Yesu alikuwa akimwamuru,
Wewe pepo, toka ndani ya mtu huyu.
Basi Yesu akamuuliza,
Jina lako nani?
Naye akamjibu,
Jina langu ni Jeshi, maana sisi ni wengi.
Akazidi kumusihi Yesu kwamba asiwatoshe wale pepo katika nchi ile. Na pale karibu na mulima kulikuwa kundi kubwa la nguruwe wakijitafutia chakula. Basi pepo wakamsihi Yesu kwamba awatume kuingia ndani ya nguruwe wale. Yesu akawaruhusu. Halafu wale pepo wakatoka ndani ya mtu yule na kuingia ndani ya nguruwe. Kundi zima la nguruwe karibu 2,000 wakatelemuka mbio kwenye mulima na kutumbukia ndani ya ziwa, nao wakazama ndani ya maji. Wachungaji wa nguruwe wakaenda mbio kupasha habari katika muji na katika vijiji. Watu wakakuja kusudi waone jambo lililotokea. Walipomfikia Yesu, wakamuona yule aliyekuwa na kundi la pepo ndani yake akiikaa, akiwa amevaa nguo, nayo akili yake ikiwa sawa. Basi watu wale wakaogopa. Nao walioona yale yaliyotendeka wakawaelezea watu wale mambo yaliyomtokea yule aliyekuwa na pepo na yaliyotokea nguruwe. Kwa hiyo wakaanza kumusihi Yesu aondoke katika nchi yao. Yesu alipokuwa akiingia katika chombo, yule aliyekuwa na pepo akamsihi aende pamoja naye. Yesu hakumruhusu, lakini akamwambia,
Kwenda kwako kwenye jamaa yako na uwaelezee mambo Bwana aliyokutendea na namna alivyokuhurumia.
Basi yule mutu akajiendea, akaanza kutangaza mambo yote Yesu aliyomtendea katika nchi ya miji 10. Na watu wote waliomsikia wakashangaa sana. Yesu akavuka ngambo ingine ya ziwa la Galilaya. Alipokuwa pembeni ya ziwa, watu wengi wakakusanyika karibu naye. Halafu mkubwa mmoja wa nyumba ya kuabudia aliyeitwa Yairo akafika pale. Alipomwona Yesu, akajitupa mbele yake, akamusihi sana akisema,
Binti yangu mdogo yuko karibu kufa. Ninakuomba ukuje kwanza kwa kuweka mikono yako juu yake, kusudi apate kupona na kuishi.
Basi Yesu akaenda pamoja naye. Watu wengi walimfuata na kumsonga-songa. Na kati yao kulikuwa mwanamke mmoja mwenye ugonjwa wa kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Aliwaendea waganga wengi, lakini ingawa vile aliteswa sana na kupoteza mali yake. Yeye hakuweza kupona, lakini hali yake iliendelea kuwa mbaya zaidi. Wakati mwanamke yule aliposikia habari za Yesu, alikuja na kuingia katikati ya kundi la watu nyuma ya Yesu na kugusa nguo yake, kwa sababu alikuwa akijisemesha,
Kama nikiweza tu kugusa nguo ya Yesu nitapona.
Alipogusa nguo ya Yesu, mara moja damu yake ikaacha kutoka, naye akajisikia amepona. Na mara moja Yesu akatambua kama Nguvu zilitoka ndani yake. Basi akageuka kati ya kundi na kuuliza,
"Ni nani aliyegusa nguo yangu?"
Wanafunzi wake wakamjibu,
"Hauoni namna watu wanavyokusonga-songa? Namna gani unauliza kwamba ni nani aliyekugusa?"
Lakini Yesu akaangalia pande zake zote kusudi amwone yule aliyefanya vile. Yule mwanamke akaogopa na kuanza kutetemeka kwa sababu alitambua yote yaliyomtukia. Halafu akakuja kujitupa kwa miguu yake na kumwambia ukweli wote. Yesu akamwambia,
"Binti yangu, imani yako imekuponyesha. Ujiende na amani, ugonjwa wako umepona."
Yesu alipokuwa hajamaliza kusema maneno haya, wajumbe wakafika kutoka kwa yule mkubwa wa nyumba ya kuabudia na kumwambia,
"Binti yako amekwisha kufa. Basi kwa sababu gani ungali unamsumbua mwalimu?"
Lakini Yesu hakuangalia maneno yao, akamwambia yule mkubwa,
"Usiogope, uamini tu."
Na Yesu hakuruhusu mutu kumsindikiza isipokuwa Petro, Yakobo na Yohane, yule ndugu wa tumbo wa Yakobo. Walipofika kwa nyumba ya mkubwa Yairo, Yesu akakuta kuko makelele, nao watu wakilia na kulalamika sana. Akaingia ndani ya nyumba akawaambia,
"Kwa nini munafanya makelele na kulia? Mtoto hakukufa, lakini analala tu."
Nao wakaanza kumchekelea. Halafu Yesu akawaondosha wote nje, akawakamata wazazi wa yule mtoto na wanafunzi wake watatu, akaingia katika chumba pahali mtoto alipokuwa. Akashika mkono wa mtoto akamwambia,
"Talita kumu,"
maana yake,
kijana binti, ninakwambia amuka.
Mara moja yule kijana akasimama na kuanza kutembea. Alikuwa na umri wa miaka 12. Nao watu wakashangaa sana kwa kuona jambo hilo. Lakini Yesu aliwaagiza sana wasimwambie mutu yeyote jambo lililofanyika. Kisha akawaambia wamupe mtoto yule chakula.